Wiliete Sports Club de Benguela ni klabu ya soka ya Angola yenye makao yake katika jiji la Benguela. Klabu hii ilianzishwa tarehe 14 Septemba mwaka 2018. Tangu wakati huo imepata mafanikio makubwa katika soka la Angola. Wiliete Sports Club ilianzishwa na watu waliokuwa na uzoefu katika soka wakiwemo Wilson Fernando, Pedro Fernando na Victorian Lunga ambao hapo awali walihusishwa na klabu ya Estrela Club de Benguela. Dhamira yao ilikuwa kuunda klabu mpya yenye malengo ya kukuza michezo na maendeleo ya kijamii katika mkoa wa Benguela. Baada ya kuanzishwa, Wiliete Sports Club ilianza kushiriki katika ligi kuu ya mkoa wa Benguela na baadaye kupanda hadi ligi ya pili Angola, maarufu kama Gira Angola. Katika msimu wa 2019 walimaliza katika nafasi ya tatu na walipandishwa daraja hadi ligi kuu ya Angola, Girabola, baada ya timu ya Benfica do Lubango kuondolewa kwenye ligi. Klabu hii yenye mafanikio makubwa ya ghafla katika msimu wa 2024-2025, Wiliete Sports Club ilimaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Girabola ikiwa imetanguliwa na klabu ya Petro de Luanda, huku ikiwa imepishana alama 8 tu na mpinzani wake ikiwa na alama 60 katika msimamo wa ligi. Ikiwa ni mafanikio makubwa kwa ligi changa, iliwapa nafasi ya kushiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League kwa mara ya kwanza katika historia yao. Klabu hii inaongozwa na Rais Wilson Faria ambaye amekuwa na maono ya kisasa katika uongozi wa klabu. Kocha mkuu wa timu ni Zé Cameron aliyejulikana kwa kukuza vipaji vya ndani na kuendeleza mitindo ya uchezaji wa kuvutia. Wiliete Sports Club inatumia uwanja wa Ombaka kama uwanja wake wa nyumbani ambao una uwezo wa kuchukua watazamaji zaidi ya 35,000. Wiliete Sports Club imekuwa klabu ya kwanza nchini Angola kuzindua programu ya simu kwa ajili ya mashabiki wao. Programu hii inawawezesha mashabiki kupata taarifa za moja kwa moja kuhusu timu, kununua tiketi na kupata habari za kipekee. Wiliete Sports Club inaendelea kujitahidi kuwa mojawapo ya klabu bora zaidi nchini Angola na barani Afrika kwa ujumla. Kwa msimu wa 2025-2026, klabu ina malengo ya kufanya vizuri katika mashindano ya CAF na kuendeleza mafanikio yao ya ndani. Timu hiyo rasmi itamenyana na mabingwa wa ligi ya NBC ya Tanzania, Young Africans, katika mashindano yao makubwa barani Afrika.